Twende katika barabara ya CCM, alafu mkifika kama mgongo wa ngisi, alafu mkifika huko museme CCM haikufanya kitu.
Hapo chacha. Cheza goma la CCM, goma lililojaa uzito.
Nambari 1 walikuwa wajue eh?
Watu kibao nambari 1, watu
Akisimama aha, aha,
kibao, wapinzani hawana pa kushika,
wabunge wetu wakisimama, yeba,
wapinzani hawana pa kushika, ipo msagulano, wapinzani hawana pa kushika,
viongozi wetu wakisimama, hawana pa kushika eh?
wapinzani hawana pa kushika, Msagulano, wapinzani hawana pa kushika, wapinzani hawana pa kushika, ipo msagulano, wapinzani hawana pa kushika,
Wabunge wetu wakisimama, madiwani wetu wakisimama, Zanzibar oye!
wapinzani hawana pa kushika, Msagulano, wapinzani hawana pa kushika,
Hao wawakilishi wakisimama, yeah.
wapinzani hawana pa kushika, Ipo msagulano, wapinzani hawana pa kushika,
Na masheha wetu wakisimama, yeah.
wapinzani hawana pa kushika, Ipo msagulano, wapinzani hawana pa kushika, bado nyie, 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 bado nyie.
Wapinzani bado hawana pa kushika, watoto wadogo, wapinzani bado. Ikibamba sana ya CCM, wapi nduru wewe? Hey!
Piga makofi mengi kwa Toti. Ninayo heshima sasa kumleta mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mwanza, Dr. Anthony Diallo, aje aseme maneno.
Naam, mtazamaji wa Star TV, kumbuka unaendelea kuangalia matangazo haya moja kwa moja kutoka hapa uwanja huu wa Furahisha. Hivi sasa basi mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mwanza Anthony Diallo anasogea pale kwenye kipaza sauti kutoa salamu za wana Mwanza. Mwenyekiti wa CCM mkoa wa Mwanza Anthony Diallo anasogea pale katika kipaza sauti walau kutoa salamu zake kwa wakazi wa mkoa wa Mwanza mbele ya katibu mkuu wa CCM Abdulrahman Kinana. Kumbuka hili ni hitimisho la ziara ya katibu mkuu wa CCM Abdulrahman Kinana, ingawa kesho atakamilisha kule wilayani Ukerewe. Tumsikilize.
Mnaonizidi umri, shikamoo. Ndugu katibu mkuu Mheshimiwa Kinana, kwanza tukushukuru sana kwa kuhitimisha ziara yako ya mikoa yote Tanzania na majimbo yote ya uchaguzi Tanzania, na wakati huo huo nikupe sifa kubwa sana kwa kuweza kuifanya hiyo kazi katika kipindi tangu uwe katibu mkuu wa chama chetu CCM oye! Sio kazi rahisi, lakini yeye amefaulu. Katembelea wilaya zote, majimbo yote, nusu ya vijiji vya wilaya karibu zote. Sio kazi iliyo rahisi. Tunakupongeza sana. Baada ya kusema hayo, kwa mara nyingine tunakukaribisha Mwanza. Nina hakika utakayotueleza leo ni maagizo na ni katika misingi hiyo hiyo ambayo tunaitaka ya kukiimarisha chama upya. Tunakushukuru sana. Karibu sana Mwanza, na kikao nimekifungua.
Piga makofi mengi kwa mwenyekiti wetu wa mkoa.
Naam, mtazamaji wa Star TV, kumbuka unaendelea kuangalia matangazo haya moja kwa moja kutoka uwanja huu wa Furahisha.
Wakati huo naomba
Katibu wa CCM mkoa huyo akiendelea kuwakaribisha viongozi hivi sasa. Basi mkuu wa mkoa wa Mwanza Magesa Mulongo naye anasogea hapo walau kutoa salamu zake za wakazi wa mkoa huu wa Mwanza. Mkutano huu ni hitimisho la ziara ya katibu mkuu wa CCM Abdulrahman Kinana aliyofanya kuanzia Januari mwaka 2013. Alianza ziara hii ya kutembelea mikoa mbalimbali akianzia mkoa wa Morogoro na Njombe, na leo hii basi anahitimisha.
Bado sijafika Mwanza oye!
Kumbuka ametembelea mikoa ya bara na visiwani.
Ndugu zangu wa mwana Mwanza, kwanza nawashukuru sana
Basi kwa muda huu tumsikilize mkuu wa mkoa wa Mwanza Magesa Mulongo, na baadaye nitakupa taarifa mbalimbali kuhusiana na hii ziara alizohitimisha katibu mkuu wa CCM Abdulrahman Kinana.
kwa kupata fursa ya kuja hapa kuungana na Mheshimiwa Katibu Mkuu wa chama tawala ambaye amekuja kwa kweli yeye akiwa ndio msimamizi mkuu wa ilani hii. Tumekuwa naye sasa muda mkoani, kafanya mambo makubwa sana katika mkoa wetu. Tulianza ziara yetu Sengerema, katoa maelekezo maalum kule Sengerema juu ya ujenzi na uimarishaji na umaliziaji wa miradi ya maji ambayo inaendelea. Na mimi nimekuja kwa hili Mheshimiwa Katibu Mkuu, maelekezo yako tunayafanyia kazi kwa kina. Tulipokwenda Misungu vile vile uliimarisha maelekezo yako na uliendelea kutoa maelekezo mbalimbali. Naye unakuahidi na kota ambako tumepita. Watendaji wote wa mkoa huu kwa maelekezo uliyotoa tunaendelea kujipanga kuhakikisha kwamba yale ambayo yanatakiwa kumaliziwa kama changamoto ambayo tumekutana nazo tunaendelea kuyafanyia kazi na tunayakamilisha. Ndugu zangu, Mheshimiwa Katibu Mkuu, tunakushukuru sana. Wewe umekuwa mtu wa karibu sana na wanyonge. Umefanya kazi kubwa na umekuwa mkweli wakati wote. Na ndio maana Watanzania kwa kweli wanakupa heshima kubwa, na kwa kweli wewe ni katibu wa kiwango kati ya makatibu wote ambao tumewahi kuwaona. Umeitendea kazi, umeitendea haki hiyo nafasi, na sisi Mwanza tutaendelea kukuenzi daima. Umeandika historia ya kutembelea mikoa yote na umeufanya mkoa wa Mwanza kuwa wa mwisho makusudi. Tumejifunza mengi wakati wa ziara yako na tumeona mengi wakati huu ambao uko kwetu mkoani. Tunaendelea kukuahidi kuchapa kazi. Tunaomba ufikishe salamu zetu kwa Mheshimiwa Rais, mwenyekiti wa chama, kwa namna ambavyo amesimamia serikali na namna ambavyo ameipenda Mwanza. Tunamkumbuka kwa mambo mengi sana, lakini la mwisho ni hili la afya, ambako ametuletea mashine ya kisasa ya kupima mgongo na ubongo, kupima mgongo na ubongo pale kwenye hospitali yetu ya rufaa ya Bugando. Mashine ile inatumika vizuri sana, na nawaomba wananchi wa mkoa wa Mwanza tuitumie mashine hii. Baada ya maneno haya niseme tu, Meya, njoo mara moja kidogo hapa utupe mambo ya jiji kwa dakika mbili, tuendelee na Samsung.
Naam, mtazamaji wa Star TV, baada ya mkuu wa mkoa wa Mwanza Magesa Mulongo kuzungumza, hivi sasa basi anakaribishwa mstahiki meya wa jiji la Mwanza, comrade huyu anakimbia hapo kuonyesha kwamba yeye bado ni kijana na ana nguvu kweli kweli. Stanislaus Mabula anaingia hapo naye kutoa salamu zake
Hey! Mheshimiwa Katibu Mkuu, tunatambua mkutano huu ni wa kwako, lakini hatuna budi kukueleza machache ambayo yamekuwepo kwenye jiji letu la Mwanza.
kwa wanachama wa CCM kwenye uwanja huu wa Furahisha hapa mkoani Mwanza. Tumsikilize.
Tangu mwaka 2010 Chama cha Mapinduzi kilipopata ridhaa ya kuisimamia serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia ilani yake ya Chama cha Mapinduzi katika jiji la Mwanza, wakati tuko sisi na Ilemela tumefanya mambo makubwa. Na nataka nikuthibitishie, wakati wote tumekuwepo kwenye halmashauri hizi, hatujawahi kuona mbunge yoyote kwenye mkutano wa kwetu wa kata, kwenye mkutano wa halmashauri ya jiji. Kwa hiyo nataka nikuthibitishie, shughuli zote tulizozifanya jiji la Mwanza kwenye sekta ya afya, barabara, miundombinu, kwenye sekta ya elimu ya sekondari na msingi, tumefanya kama halmashauri ya jiji la Mwanza kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Hakuna mpinzani ambaye anaweza kupeleka fedha kwenye serikali, kwenye kata, kwenye mtaa, kwenye halmashauri yoyote ile isipokuwa serikali yako ya Chama cha Mapinduzi kupitia halmashauri ya jiji la Mwanza na manispaa ya Ilemela. Mheshimiwa Katibu, tumejenga barabara za lami kwa jiji la Mwanza na manispaa ya Ilemela kilomita 18.9 kwa thamani ya shilingi bilioni 15 kutokana na mradi wa TSP. Lakini haitoshi hiyo, tumehakikisha tunaboresha zahanati zetu za afya katika kata za Mkolani, Rwanima, Isamilo, Isabenda, Mkolani, Mahina, na sasa tumeboresha hospitali yetu ya wilaya ya Nyamagana kwa kujenga jengo la upasuaji na wodi ya mama na mtoto. Lengo ni kusaidia maisha ya mama na mtoto wanaopoteza maisha kwa kutafuta huduma za afya. Lakini tumeboresha zaidi swala la elimu ya sekondari. Nataka nikuhakikishie Tunazo maabara 68 kwenye jiji la Mwanza na tunategemea zote zitakamilika ifikapo tarehe 15 Julai kwa kiwango kilichokamilika na vifaa vya maabara vikiwa ndani. Nimshukuru Mheshimiwa Rais kwa nafasi hii. Tangu mwaka wa 74 mpaka mwaka 2014 Novemba, liko eneo moja la Buguku lenye hekta zipatazo 305 ambazo walipewa watu wa NDC. Mheshimiwa Katibu, watu wameingia kwenye eneo lile, wamejenga kwenye eneo ile na kukua hakuna namna ya kuwaondoa. Tumemlilia Mheshimiwa Rais, tumemweleza azma yetu ya kuboresha maisha ya Watanzania kwa kupata makazi yaliyo bora na salama. Ametukubalia, amefuta hati ya NDC na sasa eneo lenye hekta 305 zaidi ya ekari 700 wananchi wameanza kupimiwa kwa ajili ya makazi ya kuishi. Tunakushukuru sana. Yako mengi tungeweza kueleza hapa, lakini muda sio rafiki. Mungu akubariki kwa kufika Mwanza, na tutahakikisha safari hii hakuna mpangaji Ilemela na Nyamagana, ili tuweze kusonga mbele. Kidumu Chama cha Mapinduzi!